Mfuatiliaji na mtazamaji wa vipindi vyetu vya Nitetee TV, Nitetee Online, lakini Nitetee ndani ya TVE. Siku ya leo kuna mambo mazuri ambayo tunakuletea, lakini pia hakika naomba usogee karibu kabisa na runinga yako au karibu kabisa na laptop yako au na simu yako, kwa sababu si hata mimi mwenyewe siamini kilichotokea, lakini nasema ni Mungu tu. Huu ni zaidi ya ushuhuda ambao umenitokea mimi mwenyewe kwenye mikono yangu mimi mwenyewe. Ni kitu kikubwa sana ambacho kimetokea siku ya jana, na kilitokea ni ghafla, sikutegemea na nilichanganyikiwa, kila nilichokuwa nakishika kinadondoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetokea ndani ya watu ambao ninawalea, naweza nikasema ndani ya familia yangu. Kwa hiyo naomba usogee karibu kabisa na runinga yako ili uweze kuona kile ambacho kimenitokea. Nitakwenda kuwa na mtu ambaye yeye ndo alikuwa muhanga wa kile kilichotokea jana. Atakwambia ilikuwa nini, ilikuwaje. Mimi sitaki kukwambia, lakini yeye atatuambia. Ila kabla sijaungana naye, ninapenda niongee na wewe juu ya bidhaa zetu. Bidhaa zetu ninazoongea na wewe leo ni sabuni pamoja na chai na mafuta yetu ya shea butter ambayo yamechanganywa mlonge, parachichi na mafuta ya ng'ombe. Haya ni mafuta tiba ya ngozi yako, yanasaidia sana ngozi yako, haswa wale ambao wana pumu ya ngozi, wana rashes za allergy, lakini una makovu kwenye uso, ngozi yako haina nuru. Tumia mafuta ya shea butter ambayo yametengenezwa kwa maziwa, yametengenezwa kwa parachichi pamoja na mlonge. Ni mafuta ambayo yananukia vizuri sana, wala huwezi kujuta kuyatumia. Ukiyapaka tu, wakati umemaliza kuyapaka, unaona jinsi gani ambavyo yanajipokelea kwenye ngozi yako bila tatizo. Kwa hiyo ni mafuta ambayo ninayaamini kwa kweli, na ni mafuta ambayo nimewapa watu wengi na wameyatumia, wameyafurahia. Ni mafuta yanafanya ngozi yako inakuwa na rangi moja, lakini unapata mng'ao mzuri wa rangi yako. Kwa hiyo ni mafuta ya ng'ombe. Lakini pia natamani kuongea na wewe kidogo kuhusiana na mafuta ya parachichi na mlonge. Hii ni parachichi na mlonge peke yake. Ukiangalia hata cream ambayo inaganda chini ni parachichi kama parachichi. Mafuta haya mimi nayapenda sana kiasi kwamba nikiyashika hivi naanza kusikia kama natamani kuyanywa. Mimi nimekuwa mdogo, yani niseme nimekuwa mlafi wa kunywa haya mafuta. Kiukweli nikinywa haya mafuta, kifuniko hichi kimoja hiki nakunywa hichi kimoja asubuhi, nakunywa kimoja jioni. Nikinywa haya mafuta nina detox vizuri, mwili wangu unakuwa mzuri, yani ninajisikia fresh ya ajabu ya Mungu. Kwa hiyo ni mafuta ambayo pia unaweza ukayaweka kwenye mafuta yako ya kula, kama ndoo moja labda ya lita 10, unachukua chupa hii ndogo hii, unamimina mule, inakusaidia kuharibu ile cholesterol. Kwa hiyo huwezi kusumbuliwa na cholesterol. Lakini pia kwa wale ambao mnasumbuliwa na gout, kunywa mafuta kifuniko kimoja asubuhi, kifuniko kimoja jioni. Lakini zaidi kwa wale ambao ni wajawazito, hii ndio inaweza ikakusaidia zaidi na zaidi na zaidi. Una kidonda, paka mafuta haya hapa. Una makovu, paka mafuta haya. Una ngozi iwe ni ya mafuta, iwe ni kavu, tumia mafuta haya. Basi niko na mafuta haya, lakini niko na sabuni yetu ya matunda. Hii ni sabuni ya matunda ambayo tunaitengeneza sisi wenyewe kutoka hapa Mwanza, na sabuni hii inafanya vizuri sana sokoni, na kila anayetumia sabuni hii hajuti, na wengi wamepona chunusi kwa kutumia sabuni hii peke yake bila kupaka chochote. Kwa hiyo ninapokutana na mtu ambaye ana chunusi au mtu anapotupigia simu, nina chunusi zilizoshindikana, nimeshatumia hiki, nimetumia hiki, nimeteseka nazo miaka mingi, haziponi. Kwa hiyo tunachomshauri anawe na sabuni siku 7 bila kupaka kitu chochote. Na hii sabuni kwa sababu ina mlonge, ina parachichi ambayo sio parachichi kama chakula, ina haya mafuta ya parachichi na ina haya mafuta ya mlonge, lakini pia ina mchele. Kwa hiyo ni sabuni ambayo ukiitumia utaenjoy ajabu. Ina nazi, ina epo. Kwa hiyo unapoitumia kama upaki chochote, ngozi yako haikauki. Kwenye swala la chai nitakapoongea na ambaye jana ameponea kwenye tundu la sindano, tutaenda kuiongelea chai imefanya nini na kuna kingine ambacho kimefanyika pia juu ya chai. Niko naye, tunakwenda kuongea naye. Lakini zaidi wewe unayetufuatilia, kuna namba zetu za simu unaweza ukatupigia ili tuweze kuongea zaidi. Leo nitakupatia namba yangu personal, namba yangu ambayo Mimi ninapatikana ili tuweze kuongea mimi na wewe direct, kwa sababu watu wamekuwa wakipiga simu mara nyingi zinapokelewa dukani, kwa hiyo mara nyingi wanakuwa hawakutani na mimi moja kwa moja. Na pia tumekuwa tukifanya hivyo kwa sababu nikiweka namba zangu personal ni kwamba nitashindwa kufanya kazi kwa wakati, kwa sababu simu zinaita sana na mimi natamani kuongea na kila mmoja, lakini mara nyingi ninashindwa. Hivyo leo nitakupa namba zangu personal, yani namba zangu sijui za kwangu mimi ambazo nitawasiliana na wewe moja kwa moja. Sabuni zetu kidogo zitakwenda kupanda bei kwa wale watumiaji, kwa sababu malighafi zinapatikana kwa shida, uzalishaji umekuwa ni wa juu. Kwa hiyo utakapopata sabuni hii kwa shilingi 20,000 na kuomba sana usilalamike. Lakini sabuni hii pia utaipata kwa shilingi 15,000 na kuomba ulipokee hilo, kwa sababu ni material tunayapata, malighafi tunazipata kwa changamoto kidogo. Basi niko na mrembo wangu, ila ngozi yangu ni nzuri kwa sababu ninafanya facial. Ukifanya facial mara moja kwa wiki, ngozi yako haiwezi kukutupa. Tumia sabuni, paka mafuta, paka chochote unachokipaka, lakini kitu kinachoitwa facial kwenye ngozi yako ni kitu cha muhimu sana. Tunafanya facial nzuri sana kutumia bidhaa ya Charm and Glow ambayo pia imetengenezwa kwa kutumia matunda, na bidhaa hii inapatikana kwetu sisi kama wasambazaji. Tunakupatia bidhaa hii kwa ofa kubwa ambayo kutoka shilingi 10,000 na sasa unaipata kwa shilingi 5,000. Na wewe unayetaka kuuza jumla tunakuuzia bei chini zaidi pia kutoka kwenye hiyo shilingi 5,000. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo tayari iko sokoni na ina promotion kubwa sana. Wewe ambaye unataka kutumia, unataka kuuza, unataka kuuza bidhaa zetu, unataka kujua yoyote zaidi, nipigie simu, lakini pia kuna namba za mawakala. Basi hivi punde nitakuwa na mdau ambaye ameponea chupu jana kuondoka kabisa hapa ulimwenguni. Lakini ameponaje? Ilikuwaje? Tutaongea naye. Alianzaanzaje? Tutaongea naye, atatuhadithia yeye mwenyewe. Basi hivi punde nitakuwa naye.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Mtazamaji wangu, tunaendelea na hapa niko na mrembo anapumua huyo. Yaani anapumua kweli kweli. Kwanza upake sanitizer. Sanitizer umeweka wapi kwenye pochi eh?
Asante. Mm.
Nimekwambia utembee na kitakasa mikono masaa yote.
Nina ninacho.
Unisikii tu? Bado hujakaa tu sawa kwamba kuna kitu kilitokea eh? Eh? Okay. Niko na Mama Magufuli ambaye ni Joseph, alimpenda mwenyewe kumuita jina la Magufuli, na dada huyu tuko naye, ni mmoja ya familia yangu, niko naye na yeye anaishi pamoja na yule dada ambaye alibaki kati ya wale ambao waliondoka, ile familia ya Mzee Kalanzi kutoka kule Kagera. Kuna yule dada alibaki na mme wake, kwa hiyo huyu anaishi naye nyumba moja ambapo sio mbali sana na nyumbani kwangu. Na yule dada ukumbuke amekatwa miguu na huyu ndo alikuwa akimsaidia kwa karibu kabisa wakiwa pale nyumbani. Lakini juma lililopita nilikuja kwenu nikawaambia kwamba mtoto alikuwa anaenda kufanyiwa upasuaji na hakuweza kufanyiwa, alirudi tena nyumbani, mamake atatuambia. Lakini jana sasa kilichotokea ni kwamba mimi nilikuwa niko nyumbani kwangu nikifanya kazi zangu, nikiwa naandaa, naweka stika kwenye bidhaa. Wakati naendelea na kazi, simu yangu ilikuwa iko silent. Kwa hiyo sikuwa ninajua kama simu yangu iko silent.
Kwa hiyo akaja mume wa yule dada aliyekatwa miguu, anakimbia, anataka kufa. Yaani anataka kuja kuniangukia afe. Nikamwambia umekuaje wewe, umebaa nini, umekuwa kichaa? Akaniambia dada, kuna mtu kule anakufa. Dada twende haraka sana. Nikamuuliza kuna tatizo gani? Akaniambia yule dada Mama Magufuli amezidiwa, hawezi kupumua, hawezi kuongea, anatoka tu jasho na macho ameshavimba, hafai hata kutizama. Nikamwambia acha kunipa pressure wewe. Nikamuuliza kwanza pale, nikamwambia yuko wapi? Akaniambia yuko pale nyumbani na Mama Halima. Mama Halima akachanganyikiwa, alikuwa anapiga kelele, hakuna anayesikia, wamekupigia simu haupokei. Kwa hiyo bahati nzuri waliponipigia mimi nikawa nimekimbia nyumbani na pikipiki, nimewakuta kwenye hali hiyo. Niko naye, atatuambia ni nini kilichotokea, ilikuwa kuwaje na leo ambavyo anaweza kupumua. Kiukweli sikuweza hata kuchukua simu kumpiga picha au kumrekodi. Mimi mwenyewe nilichanganyikiwa, nilikuwa kila ninachokishika kinadondoka. Kwa hiyo nilichokifanya nikachukua gari mbio nikakimbilia pale wanapoishi, kama nilivyowaambia sio mbali, ili niweze kwa malengo ya kumchukua kwanza nimpeleke hospitali. Nilipofika pale nilimkuta hali aliyokuwa nayo. Kwanza mimi ninapaki gari huku nje, naingia getini, nasikia mtu anahema na kufa, hawezi hata kuongea. Nikaogopa. Yaani unajua ile mtu kuchanganyikiwa, kuna Kiswahili anakiita yani unabaha. Kiukweli nilibaha mazima. Kwa hiyo nikawa sasa naingiaje mle ndani? Nikaanza kuwaza huyu mtu anapumua hivyo kwa shida, kuna tatizo. Nikarudi kwenye gari nikachukua sanitizer. Nikaingia nao ndani. Nimefika nataka kushika mlango hivi, nikakumbuka sijavaa barakoa. Nikarudi tena kwenda kuchukua barakoa. Lakini hali ambayo ninaisikia kule ndani inanipa mawazo completely. Nilichokifanya, nilijipa moyo, nikamwomba Mungu, Mungu naomba unisaidie. Nikafungua ule mlango, nikamkuta amevua nguo, anasema dada nakufa, hawezi kuongea. Okay, hebu tuambie ilikuwaje?
Mimi jana asubuhi nilikuwa mzima, lakini nilikuwa na vimafua kwa mbali. Baadaye tena mchana ile hali ikawa inazidi tu kubadilika, baadaye kikohozi kwa mbali nikawa nakohoa hivyo hivyo nakohoa. Sasa ilivyofika ile jioni nikamwambia Mama Halima, I say najisikia vibaya sana. Ndo sijananili sasa bado kikohozi. Nikamwambia mbona najisikia vingine sana. Baadaye macho yakawa yanawasha. Kuwasha kule nikawa najipikicha pikicha, nikamuuliza una dawa ya macho? Akasema sina dawa ya macho. Hivyo hivyo
Kipindi chochote kwa nini ulikuwa hujanipigia hata simu?
yaani nilikuwa najua hii ni kawaida tu, hiyo hali ya kawaida, maana ni mafua kwa mbali. Nikajua ni kawaida tu. Basi nikamwambia una dawa ya macho? Akasema sina dawa ya macho. Hivyo hivyo nikaendelea kupikicha macho. Mara kifua nikasikia kama vile mtu mwenye asma, nikawa na hema yani kwa shida, nikawa napumua kwa shida, kwa kama vile nipo kwenye ndoo. Baadaye nikasema hii hali mbona inabadilika? Macho yakawa yanavimba, mafua yakabana, yani nikabana pote huko juu pakaziba kabisa. Nikasema leo nakufa. Sasa hata kuongea ikawa inashindikana. Sasa napumulia mdomo hapa kifua, yani napumua kwa shida. Nikaa kama vile kuna kitu kinatoka huku kinapanda, kinashuka, kinapanda, kinashuka, kinapanda. Nikasema leo ndo siku ya mwisho.
Maskini pole. Na kwenye mbavu?
Yule dada asa, yani na mbavu zilikuwa zinabana. Kifua, mbavu, mafua, macho. Yani sasa nikawa yani yule dada,
Dada wa watu ambaye hana miguu. Kule ndani nilimkuta anakimbia kimbia na magoti.
akawa anatambaa huku mtoto analia. Nikasema Yesu wangu. Sasa hata kuongea siwezi. Ananiuliza nini mama Magu, sielewi, na hema, machozi yanatoka. Macho nikaa kama Mchina. Yaani macho yalibaki kidogo kama Mchina.
Ngoja tucheke kama mazuri, lakini jamani, naomba niwaambie hali ya huyu dada niliyomkuta nayo jana na leo tuko naye tunaongea, yani bado siamini.
Basi
Ehe, tuendelee. Ikawaje?
yani ile sasa hata mtoto kusikia nasikia vizuri, wanavyoongea nasikia. Ila sasa mimi kuongea ikawa ni shida, nikawa sijibu.
Alivyokuja mme wake, wakati mnanipigia mimi simu sipokei, akaja mme wake. Alivyoingia mme wake, alikuuliza unajisikiaje, ukamjibuje?
Yaani sikumjibu kwa sababu nilikuwa siwezi hata kuongea. Kushika tu mtoto hivi kumnyonyesha, kutoa tu ziwa hivi. Na wakati nilikuwa nimevua kila kitu, nikabaki tu na nguo ya ndani. Ile nini tight nilikuwa nimevaa tight.
Sasa ile hata kunyonyesha mtoto nikashindwa. Akakupigia simu Mama Halima wapi? Pokei simu, pokei simu, ita simu, pokei simu. Baadaye ndo akampigia simu nani? Mume wake. Kaja naye jicho kalitoa kweli kweli. Akaniuliza mimi sielewi, sijibu chochote. Baadaye ndo akaondoka sasa akaja kwako. Yaani
Ndio mwisho wa siku mimi nikawa nimefika.
naisee Mungu ni wa ajabu.
Basi mtazamaji, hali iliyompata kiukweli mimi mwenyewe niliogopa. Sijui ni nimonia ya kutokea mbingu gani ile. Hajawahi kuumwa. Ulishawahi kupata athma? Una athma?
Sijawahi kuugua.
Ulishawahi kuumwa kifua?
Hapana.
Ulishawahi kuumwa macho?
Yaani sijawahi.
Kwa hiyo nilipofika pale nikamkuta na ile hali, nikawa nimechanganyikiwa, nikamchukua, nikamwambia tuende hospitali, hawezi kubeba mtoto. Kwa hiyo ilibidi tu nikamwambia Mungu wewe ndo unayejua. Nikamchukua, tukamvalisha nguo, tukamuingiza kwenye gari, tukaja sasa, kwa sababu anapotokea tunapita nyumbani kwangu alafu ndo tunaenda hospitali. Kwa hiyo nilipofika pale kwangu nikamwacha kwanza kwenye gari, nikajipa moyo, nikamwambia Mungu niongezee nguvu. Hili nalo limekuja kama mengine ambavyo yanakuja. Niliingia ndani, nikaanza kutengeneza dawa. Kwanza nilimuuliza mara ya mwisho kunywa chai yetu ya Nifo Miracle chai ni lini? Kwa sababu chai anayo ndani, lakini alichokuwa nakifanya, ulikunywa lini mara mwisho chai mama?
Jana hiyo nilishinda sijanywa chai.
Na unakaribia muda gani hujanywa kabisa chai?
Nina muda sasa karibia sio siku 3 kabisa. Nikawa najizungusha zungusha. Akisema mami na chai, mimi namchemshia tu nampa. Alafu mimi najifanya bingwa.
Haunywi?
Sinywi.
Kiukweli mimi naiamini chai yetu ya Nifo Miracle chai, kwa hiyo ndio maana naiongelea kifua mbele. Kwa hiyo nilichofanya, nilishuka kwenye gari, nikaingia ndani, nikaanza kutengeneza dawa ili tu huyu dada aweze kurudi kuanza kupumua. Nilichukua chai yangu, nilichukua na vitu vingine, matunda mengine, utomvu wa miti, nilichanganya kwa kweli pale nilikuwa nimechanganyikiwa completely. Nilichanganya kitu ambacho kinajaa kama kwenye hii chupa ambayo ilikuwa ni kali sana. Kwa hiyo nikarudi kwenye gari, nikamwambia fungua mdomo, hawezi kufungua mdomo, nikamuinamisha kichwa, nikammiminia ile na meza kwa shida na meza, akawa amemeza. Nikaingia sasa kwenye gari twende hospitali. Kwa wale watu ambao mnajua Mwanza, mimi ninaishi Lumala. Kitendo cha kutoka pale Lumala, mimi sisubutu hata kumwangalia huko nyuma. Nilikuwa mimi, yeye na kaka mmoja ambaye anaitwa Mangi. Kwa hiyo mme wa Mama Halima ilibidi abaki akimhudumia mke wake na mtoto. Kwa hiyo nilikuwa mimi, nilimtafuta na huyo kaka ambaye maarufu kama Mangi, ambaye ni mwenyekiti wa soko la pale Pasiansi. Kwa hiyo tuliondoka pale nyumbani, tukaanza safari kuja kwenda hospitali ya mkoa. Nilipofika maeneo ya darajani pale Ruksitemo, nikamsikia anaongea. Mimi ndo naendesha gari, nikasikia anaongea. Ananiambia, mami, mbona kama naisikia kama pumzi zinaanza kupatikana? Nikamuuliza, unasemaje wewe au una akti? Akanambia, haki ya Mungu mami, nasikia pumzi zinapatikana. Sasa bahati mbaya mtoto alikuwa analia sana. Akasema nipeni mtoto nimnyonyeshe. Akampokea mtoto, nikasimama kwanza kabisa. Akampokea mtoto akamnyonyesha. Nikajiuliza nini? Akaanza kutuambia turudi nyumbani. Niko sawa kabisa, turudi nyumbani. Nikamwambia una wazimu wewe. Hali uliyokuwa nayo unaniambia mimi nikurudishe nyumbani. Tukakaa pale, yani nikapata sasa na kanguvu ka kumpiga picha kwa sababu pia alikuwa ameshaanza na kucheka. Ulisikiaje?
Yaani kifua kiliachia, lakini nilivyokunywa hiyo dawa, yaani nilisikia imetembea mpaka miguuni.
Haukusikia ule ukali?
Kwenye kuumwa, yaani ukali upo lakini niliona kawaida. Yaani nilisikia dawa inatembea kila kona. Huku juu yani pakaachia. Pua moja liliachia ghafla. Lakini sasa tulivyozidi kuwa tunaenda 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 kaona pumzi na kuongea nikaweza. Ile dawa yani ilitembea kama yani
Alianza kuongea, yani anasema Mungu wangu, dadangu singekuwepo, mimi ningeshaku. Aliongea maneno yote unayoyajua na ambayo huyajui. Kwa hiyo alivyonyonyesha mtoto tukaenda moja kwa moja hospitali, nilikuwa nimeshapiga simu. Kwa hiyo tulipofika pale wakatupokea, lakini yule daktari niliongea naye aliniuliza, kwa hali hiyo unayoniambia ni bora ukapitiliza moja kwa moja kwenda Bugando. Nikamwambia naomba nianzie kwenu ili mniandikie ndo niweze kwenda Bugando. Kwa hiyo kitendo cha kufika pale hospitalini, hospitali yetu ya mkoa Sekou Toure, nikafika nikapokelewa na yule daktari. Kumwangalia mgonjwa ananiambia, mbona sasa mgonjwa anaonekana anapumua vizuri, mbona ulikuwa unatutisha? Nikamwambia mimi siwezi kuongea sana, labda aseme yeye. Akachukua sijui hicho kitu cha kumpima temperature iko sawa, Akampima kifua kiko sawa, akasema sasa hivi labda tu mafua ndo kidogo naona kwa sababu macho mekundu na macho yake yalikuwa bado yamevimba. Kwa hiyo kilichofanyika, alimwandikia dawa ya mafua, akamwandikia na Panado, tukarudi nyumbani. Lakini jamani, naomba niwaambie, nilipata mawazo kupita kiasi. Niliwaza sana. Huyu dada wa watu akinifia nampeleka wapi? Okay, tuna namba za ndugu zake, lakini ndugu zake daily tunapigaga simu hawapokei. Lakini pia achana basi na yeye, kifo kipo. Nilikuwa namuwaza huyu malaika. Malaika ambaye ndio huyu mgonjwa. Na leo ndo siku yake ya kwenda tena clinic Bugando kwa ajili ya upasuaji. Jamani, niliwaza vitu vingi sana sana sana. Naomba tu niwaambie, sijawahi kuchanganyikiwa kama ambavyo nimechanganyikiwa. Yaani nilichanganyikiwa, akili yangu ilipotea kabisa. Lakini ninakushukuru sana Mungu uliye mbinguni kwa kitu ambacho umekiweka kwenye mikono yangu. Nimeweza kurudisha pumzi ya huyu dada kwa kutumia tu mikono yangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimekwambia nina simu yangu, nipigie, nitakutajia formula uweze kutumia. Na baada ya ile jana nimemtajia mwingine, nimeongea na mtu alikuwa anapata naye shida ya kupumua. Nimemwelekeza fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, na ameniambia anapumua vizuri. Kwa hiyo tumshukuru sana Mungu, nimonia imekuwa ni kali sana. Tumshukuru Mungu, tuombe sana Mungu, lakini tusiache kujifukiza. Kujifukiza ni ya muhimu, na kutumia miti shamba, miti yetu ya nyumbani ni ya muhimu pia jamani. Naomba tuiheshimu sana miti ambayo inayooteshwa nyumbani kwetu. Kwa kweli sina mengi ya kukwambia, ila ninasikia kulia kwa sauti kubwa kabisa. Okay, niambie kwa nini mtoto akufanyia upasuaji wiki iliyopita?
Tulienda Bugando wiki iliyopita, dokta wa upasuaji akasema alikuwa na emergency. Kwa akaniambia nitarudi tena Jumatano tarehe 3 wamlaze Alhamisi wamfanyie operation.
Kwa hiyo leo ndo Jumatano tunaenda Bugando. Nawashukuru sana, naomba Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini wewe unayenitizama, kama una uwezo wa kupata hii chai nyumbani kwako, naomba upate hii chai nyumbani kwako. Wewe unayenitizama, hii chai kama unayo nyumbani kwako, naomba nipigie simu ili niweze kuongea na wewe tuweze kushauriana. Kwenye WhatsApp nitumie WhatsApp kwenye namba 0677 55 55 50. Nitajitahidi sana, japo simu zangu huwa ziko busy, lakini nitajitahidi kuongea na wewe. Lakini pia kwenye simu ya kawaida unaweza ukanipigia simu kwenye namba 0756 045 722. 0756 045 722. Nipigie simu, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuendelea kuwasiliana na wewe. Na ukinikosa pia kwa wakati mwingine yawezekana nikawa nahudumia wagonjwa, unaweza ukapiga namba zetu zile za 0759 665555, au moja kwa moja unaweza pia ukapiga hiyo namba ya 0677 555550 ambayo mimi naitumia kwenye WhatsApp. Asante sana, naomba muendelee kutuombea, bila kusahau kumwombea malaika wetu, mlete ni mbebe. Kumwombea malaika wetu, Magufuli wetu ambaye anaenda kufanyiwa upasuaji. Ameshakuwa mkubwa sasa, ameongezeka na kilo. Mzee baba. Nje baba. Yaani sasa hivi kaongezeka, ananitolea macho. Amekuwa mkubwa. Mama jana alikuwa anaumwa mzee. Jana mama aliumwa. Hivi uliwaza nini?
Kwanza nilikuwa namwangalia, nikimwangalia mtoto nalia.
Ehe.
Yaani mawazo, kwanza sura ilikuwa imebadilika nilivyokuwa nahisi. Yaani ilikuwa ni mfu kabisa jana.
Jamani, hizo picha ambazo naziona hapo, picha moja nilimpiga wakati ameanza kuniambia turudi nyumbani. Baada ameshaanza kuweza kupumua, amebeba mtoto hapo, ukiona hiyo picha amebeba mtoto anamnyonyesha. Lakini picha nyingine nilimpiga wakati tumefika hospitali akiwa tayari ameshaendelea zaidi vizuri, japo uso bado ulikuwa umevimba sana. Kwa hiyo miti ya nyumbani inasaidia, naomba tuiheshimu na kuithamini sana miti yetu ya nyumbani kwa ajili ya kulinda afya zetu. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, nyuma ya kamera akiwepo Seba Junior, lakini pia unaweza ukaenda kwenye ukurasa wangu wa Instagram ukiandika Flora Nitetee underscore namba 2. Flora_nitetee2. Asante sana, tuendelee na mengi mengine yanayokuja mezani kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.